Kwenye lebo hapo, unajua kila lebo ina mipango yake na mikakati yake kwenye kuwafanya wasanii wao, na hawezi kuhukumu wala kulaumu lebo yoyote kuhusiana na wasanii wao wanavyoendesha. Lakini sisi kama Wasafi tunapomsaini mtu, tamanio, especially kwa mimi, tamanio langu ni yule mtu afanye vizuri. Akifanya vizuri yeye, kwangu mimi inanitengenezea heshima kubwa sana. Kitendo nimemsaini msanii afu msanii akafanya vizuri kwa mkubwa, kwangu mimi ni heshima kubwa kuliko hela ninayoingiza yule msanii baba katika shughuli za kila siku. Kwa tunawekeza nguvu, akili, mawazo. Inaonekana tu kama msanii, lakini nyuma wasanii lebo tunakuwa tunaweka the way mtu anavyomwekea brand yako mbele. Kama mimi nadhani wengi wao wana mifano, nachaga shughuli zangu, peji yangu inaweza kubadilika ikawa peji kama ya msanii, kumnyanyua mtu kutoka sehemu fulani kufika sehemu fulani. Sasa sisi tumepata bahati moja ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu, katika kila msanii ambaye tumemtambulisha, kwa kazi tulioifanya, kushirikiana na yeye, waandishi wa habari na mashabiki, watu wamempokea vizuri, amefanya vizuri. Na kwa bahati pia nzuri, wasanii wengi ambao kwetu sisi walikuwa wameanza kutoka kwa independent walikuwa tayari washafika kwenye mafanikio mazuri. Kwa mtu anaona kama sasa hivi nilipofika sasa, lebo nashukuru, naomba sana.